Hii elimu kwa mfano ya kujitambua na ya masuala ya usawa wa kijinsia inamuondoa msichana kwenye kujiweka kuwa chombo cha kutumika na kujitambua na kujilinda na kujiheshimu ili awe mtu bora katika jamii ambaye anaweza kuleta mabadiliko. Kwa mfano hao wasichana walioanzisha hii ni wasichana kama wasichana wengine, lakini ni wale ambao wamepata fursa ya kujitambua kwamba kumbe tunaweza tukafanya mambo makubwa na tukaleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo ambacho kinatokea sasa Msichana Tai ni kwamba wanataka kuongeza washiriki, yani wasichana wengi zaidi washiriki, ili waweze kuondoka huko kwenye vitu ambavyo havina staha ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo ndio kazi moja wapo ya hawa, na hawa wengine taratibu wanabadilika. Kuna mashirika ambayo yana watafuta hawa wasichana kwa mfano wanaojiuza, wanawapa fursa za kufanya kazi zingine ambazo zinaingiza kipato kuliko ya kuuza mwili na kufanya kazi zisizokuwa na staha. Kwa hiyo kuna hizo juhudi zinaendelea kufanyika. Yeah.